When the project started, it had four objectives. The first one being improving the cancer infrastructure, and that included a provision of equipment, of infrastructure, including what you see here today and which we are opening today, the Cancer Center here at the Aga Khan Hospital in Dar es Salaam. It also had the third element was, and that's again very important in relation to the cancer burden in Tanzania, is working at the community level, health awareness, health promotion, disease prevention. Cancer is not a death sentence. Cancer can be cured in many cases.
President Samia Suluhu Hassan, when she came to Paris in February 22, in her discussion with President Macron, she specifically asked more cooperation in health. So this is why we are here, and this is why we are contributing to funding and supporting this wonderful project. Why we do that specifically with IKDN? Because first, they make a good job everywhere. Second, we trust them for the good governance of the fund and the expertise we work with them to provide for the end users. And last thing is that they are very, very connected to the landscape in many countries like France and Europe. Here, for example, we have brought scientific partner, which is Institut Curie, which is the best cancer institute in France.
AFD, which is the Development Cooperation Agency of France, is actually the main financial partner for the project. We provided a 10 million euro grant for its implementation. And what I like to think, actually, is that our support goes beyond funding. AFD and the Aga Khan Development Network have worked together for the design and the implementation of this TCCP project. AFD has provided strategic insights, and we have done our best to contribute finding solutions to the challenge the project has faced during implementation. The project was particularly interesting because it has developed a comprehensive approach. It is aiming at tackling the issues at all stages, from research, from training, from early detection to diagnosis and treatment facilities. So all the ingredients were there for success.
Tanzania Comprehensive Cancer Project was conceived, which included other partners like the Ocean Road Cancer Institute, the Bugando Medical Center, the President's Office, along with other civil society partners. This is how TCC came up with the funding from both AFD and the Aga Khan Foundation. TCCP happens to be one of the most innovative long-term partnership between the private sector and the public sector.
Sisi mradi wetu ulijikita mikoa miwili ya Dar es Salaam na Mwanza. Tukiangalia Dar es Salaam na Mwanza tuliwafikia watu milioni 4 na laki 4, 4.4 million people were reached by these messages through cancer awareness. Na pia tulitoa mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusu saratani ili kuongeza uelewa kuhusu saratani na pia na jamii kwa ujumla. Takribani watumishi 482 walinufaika na mafunzo haya na walinufaika katika nyanja mbalimbali. Na unaonaje kama sisi tulipima vipi kugundua kwamba tuliwafikia? Na kama tuliwafikia basi waliitikia ule wito wetu ambao tulikuwa tunawaomba wajitokeze kwa ajili ya uchunguzi wa awali wa saratani. Naweza nikasema ndio, kwa sababu katika hii mikoa miwili ndani ya miaka 4 tumeweza kuchunguza zaidi ya watu 730,000. Hii ni idadi kubwa sana kwa kipindi kichache sana.
Taasisi ya saratani ya Ocean Road ilishiriki katika mradi huu mkubwa wa TCCP toka mwanzo ulipoanzishwa. Wazo la kuanzisha mradi huu mkubwa lilianzia Aga Khan Hospital. Nakumbuka wakurugenzi wakati ule walitufuata pia, tukajadiliana, wakaonyesha kwamba kuna uwezekano wa kuanzisha mradi mkubwa wa saratani hapa nchini kupitia ufadhili kutoka kwa Aga Khan Foundation, lakini pia kutoka kwa benki ya kule Ufaransa. Kwa hiyo tunashukuru sisi kama Ocean Road Cancer Institute tulishukuru, tukakubaliana kwamba tutakuwa part ya huo mradi mkubwa.
This building, once again, is not about just the cure part. Cancer patients, starting from once they have been diagnosed, need to be taken through the journey. The journey of informing a patient that they have cancer, the journey of involving the family, the journey of going through a discussion amongst the healthcare providers to come up with a multidisciplinary protocol of how to take care of that patient, the journey of taking the patient through the surgical intervention, the medical oncology intervention, the radiation oncology intervention, and after that, moving towards celebrating the successes of those treatment, and then sometimes going into palliative care. That's the continuum of care of a cancer patient. This building is designed thinking of all these aspects. We have the serene environment for the patients and their families, where we sit with them and talk to them about their care, about their diagnosis, the treatment protocols, etc.
The role of Curie was to provide technical expertise in various aspects of the project and to advise and support its implementation along its 4-year duration. Over the 4 years of the project, Institut Curie was involved in numerous and various initiatives, which included the assessment of radiation oncology and pathology in the various centers participating in the TCCP, but also in trainings of professionals, including physicians, nurses, and patients.
Ku coordinate timu ya ambayo ina install mashine ya bunkers zetu Linux, ambayo ni timu ya Elekta kushirikiana na Computech. Hizi mashine installation yake inahitajika precision ya hali ya juu. Kuna kitu kinaitwa ISO center ambayo mashine inapokaa inatakiwa iwe na accuracy ya 3 mm to 5 mm. Kitu hicho sio kirahisi, kilihitaji timu ya Elekta team kuvisit au kuja site zaidi ya mara 5 kuhakikisha kwamba tunapata hilo jambo.
Mradi huu mtambuka wa kansa Tanzania kwa maana TCCP umenisaidia kuweza kunifadhili masomo yangu ya ubingwa wa afya ya jamii katika chuo kikuu cha afya na tiba shirikishi CUHAS, ambapo nimeweza kusoma shahada ya uzamili ya afya ya jamii. Nimeweza kugharamiwa gharama za mafunzo na sasa nimeweza kumaliza elimu yangu hii ya Masters ya Public Health. Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuweza kupunguza idadi ya wagonjwa wanaotufikia hapa Bugando wakiwa katika hatua za mwisho za ugonjwa huu wa saratani. Sasa kwa mimi kuweza kusoma shahada hii ya uzamili ya afya ya jamii imetimiza malengo yangu ya kuweza kutoa elimu kwa jamii ili wagonjwa waweze kuja katika hatua za awali ambao ni rahisi kwa wao kuweza kutibiwa na kupona kabisa ugonjwa huu wa saratani.